Jemedari Saidi, wakati juzi tunazungumza kwa njia ya simu ulibainisha kitu kimoja ambacho leo nataka nikukumbushe kwamba Simba ni wakubwa Afrika na Bravos sio level ya Simba, lakini kwa mchezo wa jana, kadiri muda unavyozidi kwenda, pengine umegundua nini kwa Bravos ambao walicheza mechi ya kwanza hapa Dar es Salaam na mchezo wa jana, ukiweka sasa katika uzani, je, gemu ilikuwa kwa Simba ama gemu ilikuwa kwa Bravos?
Simba walikuwa timu namba moja kiwanjani.
Okay,
Yep. Lakini unajua Simba ni kubwa kuliko ni Bravo kwa maana ya kihistoria.
ndio
Simba ni timu kubwa, imecheza mashindano haya mara nyingi, imecheza Champions League mara nyingi, imefika hatua za juu juu ukilinganisha na Bravo. Bravo ni timu changa bado.
kabisa.
Simba hata kwenye top 10 ya timu bora za Afrika Simba ipo, Bravo haipo. Lakini mimi kwanza niwapongeze Bravo kwa sababu ni timu changa na tactically kiwanjani walikuwa bora.
Yes.
Unaweza ukaona Simba wao ndo walikuwa timu namba moja, yes, walikuwa na possession kubwa. Kuna wakati ilikuwa ni 70-30, sio? Lakini kuna namna ambavyo Bravo walikuwa wanacheza, ungetamani uione hiyo namna ya kucheza kwa Simba.
Yeah.
Kwa mfano, Simba walikuwa wakati wa kushambulia wanashambulia watu wachache sana, wachache mno, more especially kipindi cha kwanza. Kashikashi nyingi zilizotokea, kuna mshambuliaji mmoja au wawili against watu wanne au watano wa Bravo.
Yeah. Yeah.
Lakini nikukumbushe, Bravo wakati wanashambulia ulikuwa wakosi chini ya watu watatu, utawapata watatu au wanne. Na kuna situations ambazo zilitokea kipindi cha pili, kukawa ni 4, kulikuwa na 3 against 3 na 4 against 3, Bravo wakizidi kwenye transition walikuwa wako haraka na makini. Mind you, mpira ni mchezo wa kupasiana.
Yeah.
Sawa? Simba walikuwa wanakosea sana kwenye kupasiana ukilinganisha na namna ya transition walikuwa wanaifanya Bravo kupitia nahodha wao ambaye baadaye alibadilishwa Francis, jezi namba 10.
Yeah.
Ndo alikuwa master wa kuunganisha kutoka chini kwenda juu, na alikuwa agusi mpira mara nyingi mno. Alikuwa anaweza kugusa mara mbili kabla ya kupiga pasi ya mwendo.
Yeah.
Kuna spaces ulikuwa unaziona pass zinatumbukizwa kwenye space, lakini wakati mpira unachezwa huku wakati unataka kufanya transition huoni mtu pale, utaona mtu wakati mpira una move.
Yeah.
Ile ni ungetegemea uione zaidi kutoka kwenye timu ambayo iko more matured, ambayo kwangu mimi ilikuwa ni Simba.
Yeah.
Lakini Simba walikuwa wanacheza wakati fulani wanaweza mpira kama umeuangalia tangu dakika ya kwanza, Simba walilazimisha kucheza nusu ya Bravo, lakini walikuwa wanacheza, hakukuwa na movements zinazoweza kuwakuta timu pinzani ikiwa iko disorganized, na huwezi kufunga kama hao watu wakuti wako disorganized.
Okay.
Kumbuka goli lililofungwa na Ateba. Lakini je, jiulize kipindi cha kwanza zilikuwa situations ngapi ambapo mipira ilikuwa inapigwa kama vile tena mingine goalkeeper alikuwa inamtoka inadondoka, na wanakuta mabeki wawili na goalkeeper wanaokota peke yao.
Yeah.
Mimi nilikuwa nauangalia huo mpira nikawa najiuliza kwa nini hakuna mtu anayekwenda pale ndani ya 18 mbele pale anapotaka kudaka goalkeeper au nyuma ya yule beki. Kibu aligongesha chuma, nakumbuka kipindi cha kwanza, lakini ule mpira Kibu hakuwa supported na mtu wowote.
Yeah, ndio.
Yeye aliruka akapigisha mpira kwenye chuma, mpira ukarudi huku ukamkuta beki na goalkeeper wakaokoa. Simple tu.
Hata ile header pia ambayo kipa alisave.
Alisave, yes. Kulikuwa na option mbili, Ansa ananikumbusha. Ile kama Kibu angekuwa anaona ndani kuna mtu, angeweza kupasia ndani badala ya kupiga kichwa cha kwenda golini.
Sasa Jemedari, hapo hapo huoni kwamba hiyo pengine kipindi cha kwanza alikuwa ni game plan kwamba Ateba asiishi sana ndani ya boksi ukilinganisha na kipindi cha pili aliishi sana ndani ya boksi?
Sidhani kama ni game plan. Na walivyorudi kipindi cha pili ilikuwa hivyo hivyo.
Okay.
Sasa kuna mambo mawili.
Ndio.
Aidha hakukuwa na maelekezo, mtu anaweza kusema, au kulikuwa na maelekezo ambao watendaji hawakuyafanyia kazi. Na walipoamua kuyafanyia kazi, we saw lile goli lilivyokuwa.
Okay. Yeah.
Kapombe anapiga ndani, Ateba amekwenda pale kuna katikati, mpira umemgonga mtu, ka control kafunga. Simple, ambao tulikuwa tunatamani mtu awe hivyo pale mwanzo, ila Simba wanapaswa kubadilika kwenye wanapovuka mstari wa katikati kwenda kushambulia final third, kwenye final third ya timu pinzani.
Yeah.
Huwezi kwenda laini, yani pass tap. Uliona jana kulikuwa na mpira wa maveterani wa Simba na Yanga.
Na nimeona.
Sawa, wale ni watu wanapiga mpira mguuni.
Yeah.
Sawa. Lakini kiwanja kinavokatwa, ukiwa huku tunakotoka kwenye kutengeneza mashambulizi, kuna pasi inapaswa kuja mguuni kwako, kwa sababu ukipiga mbele kidogo ndo tunatoka sasa. Unaweza kumpa mpinzani nafasi. Lakini kadri tunavyokwenda kuna eneo, kuna option mbili. Unaweza kumpa mtu mguuni au unaweza kwenda kuweka kwenye space. Tunapokaribia kwenye final third, pasi nyingi zinakuwa kwenye njia, then tunapokwenda ndani pale pale, kwa sababu ni sehemu ya kumalizia, unampa mtu kwenye eneo almost yalipo, mara chache utaweka kwenye njia, lakini ikiwa inatoa direction ya kwenda kumaliza.
Okay.
Kwa hivi vitu huwezi kuvipata kama mfanyi movement. Walikuwa Simba kama vile wako stationary. Mtu anapokea hapa hapa, alafu anapasia tu alipo Jeff hapo. Pale Jeff anapokea pale pale, anakupasia wewe hapo ulipo.
Yeah.
Ni rahisi kukabwa kwenye mtindo huo. Rahisi mno. Na ndio maana ulikuwa na Bravo watu 9 wanarudi. Hawana hata tabu. Ilikuwa rahisi kuokoa.
Okay.
Okay, nije kwako Hans, ukitazama goli ambalo Bravo walifunga ni kama kila kitu kilibadilikia pale baada ya makosa ya mlinzi wa Simba Che Malone, na baada ya hapo Simba wakabadilika na kutafuta sare ambayo baadaye walikuja kulipata.
Yeah.
Tutazame wakati goli linafungwa ni makosa yako kiwango gani kabla ya kosa la mwisho, Simba walikuwa wanacheza kwa namna gani ambayo ilisababisha mwisho wa siku goli likafungwa, lakini baadaye wakaja wakafanya mabadiliko ya kuanza kupress na kuweza kusawazisha bao na kupata kile walichokuwa wanakihitaji.
Well, asante Juma. Kwanza goli lenyewe lililofungwa na Abednego ni uzembe wa Che Malone.
Yeah.
Ni uzembe wa Che Malone. Unaona Simba walijaribu ku build from the back, wamepiga pass pembeni and then imepigwa back pass. Che Malone sijui aliwaza nini, blind pass, mtu ameintercept, ameenda kufunga goli. Kwa hiyo ni makosa ya mlinzi mwenyewe na yamekuwa ni marudio yake. Yani game ya kwanza alizingua, game ya pili akazingua, nikanasema okay, ni bad games kwa upande wake kwa sababu amekuwa na perform vizuri kwenye ligi kuu, lakini sasa jana game ya tatu ya kimataifa anafanya makosa and then Simba wanaadhibiwa.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi yeye mwenyewe ajiangalie kwenye kioo, kwa sababu hizi timu haziwezi kuruhusu magoli ya back to back, yani magoli ya back to back ambayo ni makosa yako wewe mwenyewe haiwezekani kabisa. Kwa hiyo alikuwa ni makosa yake, lakini tutazame kwanza jinsi ambavyo Simba wali approach mchezo na kwa nini Bravo walionekana hatari kwenye counter attack kiasi kwamba ulikuwa unahisi wakishambulia wanaweza kuwafungua Simba na kufunga magoli. Simba ukitazama chini ya Fadlu haujui wako ugenini au wako nyumbani. Mechi zote Simba wanajitahidi kucontrol. Simba wana control games kweli kweli, na hii haiji kwa bahati mbaya. Fadlu anahitaji kucontrol games. Tazama mechi na Constantine away. First half Simba wamecontrol game, wamepata goli. Second half wamerudi, wame switch off, wameconcede magoli mawili, wamepoteza mechi. Achana na hizi mechi za hapa nyumbani. Rejea mechi na Sfaxien away. Simba wame control game, wameshinda. Mechi ya jana, nenda katazame takwimu zinawabeba Simba kwenye kila kitu. Nazungumza Simba ambaye alikuwa na ball possession ya kubwa sana zaidi ya Bravo. Simba ambaye alikuwa na total shots 25 zaidi ya Bravo. Simba ambaye alikuwa na on target 7.
Yeah.
Simba ambaye alicreate big chances 4 dhidi ya 1 ya Bravo. Big chance 4 away dhidi ya Bravo, timu ambayo imeshinda mechi zote nyumbani. It's not a joke, my friend. It's not a joke. Ni kwa sababu mwalimu anahitaji kucontrol games. Simba jana wakiwa wana mpira, unaona nyuma mafullback wawili kwa maana ya Zimbwe na Kapombe wote wanasogea mbele zaidi. Yaani wanakuwa kama mahafu winga kabisa. And then nyuma wanabaki masenta back wawili. Utamuona Hamza, utamuona Che Malone. Line ya pili ina Ngoma, ina Kagoma. Tayari ni viungo wawili wazuiaji. And then mstari wa tatu una wachezaji watano hapa. Hapo utamkuta ni Zimbwe, utamkuta ni Kapombe na hawa namba 10 watatu. Hapo utamkuta Kibu Denis, Ahoua naye anakuwa amedrop, lakini pia Mpanzu. Tayari namba 10 watatu ambao wako kwenye half space.
And then unakuta Ateba kwenye line ya mwisho. Lakini Ateba na Kibu walikuwa pia wana uwezo wa kushift. Ateba ata drop, Kibu atakuwa kwenye box. Ndio maana scenario nyingi sana za Kibu kwenye box jana tulimuona. Yaani kuna chance nyingi sana zilimkuta yeye kwenye box kwa sababu alikuwa na uhuru wa kufanya movement kuwahi kwenye box, and then Ateba aka drop. And then kuna muda Ateba naye anaingia and then Kibu naye anakuwa ana drop. I think unaweza ukaona hicho kitu.
Na jana Kibu, ni kuongezee tu, jana Kibu ndio alikuwa man of the match na ndio mchezaji ambaye alikamilisha dribbles nyingi kwenye mchezo 5. Ndio mchezaji ambaye pia alikuwa na tackles nyingi 2. Lakini pia aligongesha mwamba, na hii ilikuwa ni katika mashuti 8 mojawapo liligonga mwamba, na pia yeye ndo aliwin the most duels. Kwa hiyo unaona kwamba alikuwa anauathiri mchezo kwenye kingo zote mbili, kwenye eneo la kushambulia na kwenye eneo la kuzuia, na ndio maana Kibu unamuona mara nyingi makocha wengi lazima wampange hata kama anakuwa hana namba nzuri za magoli, kwa sababu anakupa kila alichonacho na ni kwenye end zote za mchezo.
Na kudefend.
Kwa hiyo anabaki kuwa mchezaji muhimu sana hata asipofunga sana.
Yeah, so unaweza ukatazama Kibu jinsi ambavyo alikuwa bora zaidi, kama ndo ameniongezea hapo. Lakini jaribu kutazama huu muundo. Simba wana idadi kubwa ya viungo tayari. Yaani una Ngoma, una Kagoma kama viungo wazuiaji, lakini tayari una namba 10 watatu kwenye half space. Tayari mafullback wako wote wawili wame overlap, wanauchukua upana ili kumruhusu Mpanzu na Kibu kuwa kwenye haya maeneo. So unaweza ukatazama ilikuwa ni rahisi sana kwa Simba kuweza kuwa dominate wapinzani Bravo, kuwa na hiyo ball possession kubwa, kucreate nafasi kama hizo ambazo tumeziona big chances 4, na finally walipata goli moja. Sasa huu muundo una faida na hasara zake. Simba wakati wanatoka nyuma tunaona ni masenta back wawili, ni viungo wawili hawa hapa. Unacheza dhidi ya timu ambayo ni hatari kwenye counter attack, kwa sababu Bravo plan yao ilikuwa ni kwamba tunasubiri Simba waje and then tutawakamata kwenye counter attack, kwa sababu waliamini Zimbwe na Kapombe wanapanda maeneo ambayo wanatoka wanaacha mianya kwenye channel pembeni, na Bravo wana mawinga ambao wana uwezo mkubwa wa kukimbia. Ukimtazama Kapitango ni moja kati ya rana kwelikweli. Abednego ambaye alifunga goli ni moja kati ya rana. Kuna kipindi walikuwa wanamfananisha na Percy Tau kwa sababu yule Abednego naye ni South Africa. Wakati anacheza pale nyumbani walikuwa wanamfananisha kama Percy Tau. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mchezaji wa namna gani. Kwa hiyo plani ilikuwa ni moja kwamba tukiiba mpira tutauweka katikati, kwa sababu Bravo wana viungo watatu ambao technically wote ni wazuri, wana uwezo wa kupasi mpira quickly, lakini kwa pasi fupi fupi. Namzungumzia Francis, amemzungumzia Jemedari, lakini
Ya Darosa huyo. Master yule ndo alikuwa master.
yupo Makaibao, lakini pia alikuwepo Dimilson. Hawa viungo wote watatu wana uwezo mkubwa wa kupasi mpira kwa haraka na kufanya mipira inafika pembeni kwa hawa mawinga wawili. Kwa wakati wanatoka nyuma ilikuwa ni rahisi kuweka mpira kwenye midfield, wakaupasi and then ukaja pembeni. The issue inakuja ni nini? Wakifika pembeni tayari Simba wako wazi. Kapombe hayupo, Zimbwe hayupo. Viungo wawili Ngoma na Kagoma wako juu zaidi. Kwa hiyo Che Malone na Hamza inabidi wadili na hawa watu wawili pembeni, kitu ambacho kilikuwa ni hatari zaidi.
Na nikuongezea hapo Hans, kuna wakati nilikuwa nimemuona Shaba, yani amerudi, yuko ndani, yuko katikati sasa.
Mpira ukiwa kulia,
Pale kuna Hamza na Che Malone, yeye yuko hapa kati.
Che Malone.
Hapa alipo hakuna mtu, alafu huku kuna space.
No.
Wakati unapigwa mpira mrefu, yani yeye akawa anaelea. Yuko sehemu anaelea kwa sababu mpira uko juu, hawezi kuufikia, hawezi kwenda pale, huku mpira unakwenda nyuma, kuna mtu anawahi.
Na kwa mfano mipira yao mingi ya pembeni, kwa sababu walikuwa na space ya kukimbia. Mpira ukiwa labda upande wa kulia, Pomkai winga ata drive, akifika kwenye zoni ya 18 anapiga cross.
Ndio.
Cross zake sio kwenye 6 yard box, badala yake ni kwenye back post. Yani cross inapigwa ndefu, Paciencia anafanya movement hapa blind side kwa Che Malone, lakini winga wa upande wa kushoto naye anaingia ndani zaidi, lakini pia utakuta namba 10 naye anawahi kwenye box.
Anaingia.
Kwa hiyo cross ikipigwa ni center back mmoja dhidi ya wachezaji watatu wa Bravo kwenye back post, kitu ambacho kilikuwa ni kigumu sana kwa Simba kuweza kudefend hizi scenario. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho niliona kilikuwa kinawapa shida zaidi Simba, na ni kwa sababu rest defense yao mimi jana sikuielewa, na hususa first half.
Nazungumza ukiwa unatoka nyuma, make sure unakuwa na rest defense hata wachezaji watatu. Hapa ingebidi wabaki masenta back wawili, ungekuwa unatarajia maybe Zimbwe naye au anabaki au Kapombe anatengeneza back three ya uongo, and then una 2 number 6 hawa mbele yake. So in case wakikamata kwenye counter attack, una masenta back watatu ambao watazuia, una viungo wawili. Lakini ukimwacha fullback wote wapande, and then watu wa kushambulia pembeni, space ni kubwa, ni ngumu sana kuweza
Unaacha space kubwa.
Okay, sawa sawa, maelezo mazuri kweli kweli.
kudefend.
Jemedari Saidi pamoja na Evans, nataka mnisaidie kwenye eneo hili la Che Malone Fondoh, na nianze na Evans. Kama mchezaji wako anafanya makosa ya kujirudia rudia, tatizo linakuwa la mchezaji ama anayemfundisha huyo mchezaji anashindwa kumwelekeza vizuri? Karibu.
Tatizo ni la mchezaji, kwa sababu sidhani kama kuna mwalimu yoyote duniani anaweza akawa anafundisha kitu kile, na ile inatokana na kujiamini kupitiliza.
Okay.
Yaani wewe unaamini kuna vitu unaweza ukavifanya.
Ungeondoa neno sidhani.
Yaani hakuna mwalimu anaweza fanya hicho kitu. Kwa hiyo mimi naamini ni hali ya kujiamini kupitiliza.
Ndio.
Kuna muda tu lazima hayo makosa yatokee, na nimekuwa nazungumza hapa, amekuwa anakosea kwenye mechi ambazo watu wanashindwa kutoa adhabu kwenye mechi za ligi kuu, na ndio maana hayo mambo watu hayaoni, ila ukikutana na watu ambao wana quality kubwa, ndio hichi ambacho tunakiona jana.
Yeah. Umezungumza kitu kikubwa sana Evans, unajua.
Nimekuwa nazungumza kila siku. Unajua ubaya wa mpira wa nchi hii na mashabiki wake, kuna vitu hawataki kusikia kwa sababu timu imeshinda, ila timu ikifungwa ndo wanaanza kukumbuka matatizo ya mtu wao.
Ndio.
Kwa hiyo hichi ambacho kimetokea kwa Che Malone jana, naamini ni mwendelezo wa yale ambayo amekuwa anayafanya kila siku.
Yeah.
Kikubwa ni yeye mwenyewe kukubali kubadilika na kuacha hiyo hali ya kujiamini kupita maelezo, kwa sababu ukiangalia situation ya jana, naamini kichwani alikuwa na zaidi ya mawazo mawili. Unataka kumpunguza mtu, unataka kupiga pasi, alafu huna uhakika pasi unampa nani, goalkeeper au unampa mchezaji mwenzako aliyeko karibu. Matokeo yake mpira, mguu umefika kwenye mpira bado hujafanya maamuzi kichwani. Matokeo mpira umeishia njiani, watu wamechukua.
Lakini kosa la kwanza, kosa mtu akifanya, kamanda, ukiwa unataka kuongezea, uwanjani tuko wengi, mwenzetu mmoja akifanya kosa mwingine anatakiwa ku clear
Na mimi niongeze,
Clear.
Kwa mazingira yale pale una clear vipi?
Mwache aulize swali.
Sasa wakati Che Malone anaonekana kufanya makosa, mchezaji wa pili wa Simba kwenye haya matukio yake ya kujirudia, hatuwapi lawama kwamba na wao hawaendi kuclear makosa ya mchezaji mwenzao.
Jana ilikuwa aliyekuwa anapaswa kupewa pasi labda Hamza alikuwa karibu au goalkeeper. Pasi haikufika kwa Hamza na wala Che Malone ndo anajua.
Ilikuwa inaenda kwa nani?
Wala haikuwa na mwelekeo wa goalkeeper kwa sababu goalkeeper alikuwa mbali. Alichofanya Hamza baada ya kuona hilo boko akajaribu kwenda kuweka walau bambi. Unajua Msauzi ya kufunga akiwa yuko comfortable kwamba hakukuwa na mtu. Alikuwa yuko kwenye pressure. Na ndio maana hata kama utaangalia ile game alipiga kama dochi kwa sababu Hamza alikuwa anajaribu kwenda kuwahi kufuta makosa Che Malone, ambaye Hamza na yeye alikuwa anajiandaa kutaka kupokea hiyo pasi, lakini haikufika kwake, imepigwa katikati, akaona mbona goalkeeper yuko mbali na mtu ameona hiyo opportunity, kwa hiyo akaenda karibia wapige kibuyu, lakini mshambuliaji amekuwa wa kwanza.
Kabla Kamanda Jeffrey na Hans hamjazungumza, nataka hapo hapo kwa Jemedari ni kuongezee kitu katika maswali ambayo yameulizwa. Jemedari, wewe umesomea ukocha na unasomea ukocha. Kwa mfano kama ni Che Malone Fondoh, makosa yale ambayo anayafanya, suluhisho ni kumweka benchi ama suluhisho ni nini?
Unamfahamu Pierre Issa?
Simfahamu, nikumbushe.
Alikuwa ni central defender wa timu ya taifa ya South Africa.
South Africa ndio mchezaji pekee duniani ambaye amewahi kumiliki pasipoti za nchi tatu tofauti.
Okay. Naam.
Alikuwa na makosa yale ya Che Malone ni madogo, lakini kila mechi alikuwa anacheza.
Okay.
Tena makosa kama haya ambayo yanatengeneza bao la moja kwa moja
Ndio.
Sema yeye Pierre Issa alijifunga alijifunga kwenye mechi mbili mfululizo za World Cup.
za World Cup. Lakini kwenye mechi hiyo au mchango wake upi kwenye mechi hiyo in particular au mechi zingine, huyu ni mtu muhimu kwetu.
Yeah.
Kwa hiyo tunaanza kufikiria namna ya kuzungumza naye kadiri hata kumpa punishment ambazo zitamfanya aone kwamba bana, hapa kuna pesa nakwenda kukosa.
Yeah.
Maana punishment nyingi za wachezaji mpira kama hivi ni kukatwa pesa, ndio zitakazokuumiza na kuanza kuitumikia hela yako. Kama unakumbuka goli lilipofungwa ulimuona Che Malone alitaka hata kujiua, kajipiga chini kwa sababu Ile ilikuwa inanipa taarifa mimi kwamba lazima alipofungisha goli lile la Sfaxien, ni Sfaxien wale.
Yeah. Sfaxien, si hapa Dar es Salaam.
Kulikuwa na maelekezo au na warnings kutoka kwa technical staff, more especially head coach.
Na nikukumbushe baada ya lile boko la Sfaxien kuna mechi mbili za ligi zilizofuatia pale hakuanza Che Malone.
Okay.
Sawa. That being the case, ndio maana alichukua ile reaction yake ilikuwa ile kwamba du, tena tusharudi kule kule. Siamini kwamba anafanya makusudi, lakini kuna overconfidence imezungumzwa hapa ambayo na mimi pia naamini kwamba ni moja kati ya matatizo hayo aliyokuwa nayo. Wakati anakuja Henoki Baka, Inonga Baka, kuna mechi moja Champions League walicheza hapa na timu nafikiri ya Botswana kama sikosei, wakashinda hapa magoli 4 hivi, wakaenda wakashinda na ugenini kule.
Inonga. Yes. Okay.
Magoli mengi yalikuwa kama 4. Inonga alikuwa na overconfidence, na hizo ndo zilikuwa mechi zake za mwanzo, kwa sababu Simba walikuwa wanacheza preliminary round.
Yeah.
Mimi niliwahi ku comment sehemu kwamba wakati hata jina lake sijui vizuri, kasema tu huyu mkongo wa Simba anajiamini sana na inaweza ikaleta shida, na watu wakasema maneno mengi kama wanavyosema Evans hapo
Shida.
Basi.
kwamba watu wanataka tu kushinda, hawataki ukiwaambia shida, ikawa maneno mengi. Kadri siku zilivyoenda watu walianza kuona tatizo. Sawa, tulikuwa na mtu anaitwa Victor.
Ilikuwa ni Mbabane Swallows.
Yes, kulikuwa na mtu anaitwa Victor Nyumba na Mpoka
Yes.
Victor Costa.
Costa, Victor Costa alikuwa na confidence kubwa kulikoni hata ya Che Malone au ya Enoch, na alikuwa anafanikiwa kwenye matukio mengi, lakini matukio machache alikuwa anafeli yalikuwa yanaipa timu adhabu. Moja wapo unaweza kukumbukwa na watu wengi, Taifa Stars walikuwa wanacheza na Senegal. Mamadou Niang B52 anataka Costa anapiga chenga, anazuia, anakwenda anaweka, mtu mmoja kafunga goli 3, tumefunga bao 4. Sawa. Na hiyo ndio kitu watu wengi walikumbuka. Lakini kwenye mechi za kawaida kawaida pia anafanya, anaweza, siku nyingine watu wanamuotea, lakini hawezi kutoa punishment kama wanazotoa timu kubwa kama alivyosema Evans.
Kwa hiyo Jemedari, unataka kuniambia makosa ya kujirudia rudia ni kutokana na confidence?
No, labda
No, sio confidence peke yake. Unajua kosa gani? Sio kila kosa linakuwa na confidence.
Yeah.
Ye, ili kosa analolifanya ni kosa gani? Let's say sasa hawezi kupiga kichwa.
Au ni
Na nadhani
Hayo ni Naam?
mapungufu, au ana mapungufu hayo.
ukitazama
Au ana mapungufu hao Che Malone
Kwani anachojaribu kufanya, kwani jana alikuwa anafanya nini?
ya kuchomesha mara kwa mara. Maana anachomesha.
Jana no, jana anataka kupiga pasi, ana mapungufu kwenye kupiga pasi ikafika maamuzi tu. Jana ilikuwa ni maamuzi. Mimi naungana na Evans kwamba alikuwa na maamuzi mara mbili.
Ndio.
Kuna kitu anataka kufanya wakati anafanya action ya kwenye mpaka kwenye mpira, anataka kugaili akuta mguu ushafika, pasi haiendi. Inawezekana mimi nataka nikupasie wewe, lakini naweza nikamuona mtu nikasema ngoja nigailishe, lakini tayari mguu ushafika, nimepiga nusu, Juma anapita, anaenda anafunga. Sio? Kwa hiyo mimi naamini shida yake kubwa iko kwenye kujiamini, na wakati gani sasa jambo liko kwenye pressure kubwa, nifanyeje, maamuzi gani sahihi ya kuchukua basi.
Unajua nikitazama Che Malone makosa ambayo amekuwa anafanya amekuwa anafanana, lakini la jana lilikuwa tofauti. Mechi na Sfaxien, mechi na Singida, ingawa hawakuadhibiwa, lakini kuna mechi pia ya kimataifa nadhani na Constantine hawakuadhibiwa.
Ndio.
Ni makosa ambayo ilikuwa ni copy and paste. Unapigwa mpira ukiwa unarudishwa nyuma, anausubiri udunde, mchezaji anatoka nyuma, anamzidi kwa kasi, anaenda kuuwahi ule mpira.
Yeah.
Nadhani mechi na Singida almanusura Rupia ingekuwa adhibu. Umeona eh? Ni makosa ambayo yamekuwa yanafanana. Timing yake imekuwa na shida kwenye mipira ambayo inapigwa nyuma yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumekuwa tunakipigia sana kelele, lakini ya jana ilikuwa ni blunder. Sijajua alikuwa under pressure kiasi gani mpaka akaamua kupiga pasi mkaya namna ile. Lakini kiukweli wewe ukiwa ni Ahoua, ukiwa ni Mpanzu, ukiwa ni Ateba, ukiwa unaona beki wako anafanya makosa, yani kila baada ya mechi moja, kichwani mwako unaanza kujiuliza tunatakiwa kufunga magoli mangapi ili tushinde mechi ya mpira wa miguu. Kwa sababu unasema hata nikifunga Che Malone ataharibu. Mdogo mdogo inaanza kuwaathiri hata wachezaji wengine kiwanjani. Kwa hiyo inarudi kwa benchi la ufundi. Mwalimu anaangalia nini? Backup yake ambaye ni Chamou Karaboue, mwalimu anamwamini kwa 100% Au anaona ni bora kuendelea kubaki na Che Malone ambaye anaendelea kufanya makosa. Iko kichwani mwa mwalimu kwa sababu yeye ndo anawaona kwenye kiwanja cha mazoezi. Sisi ambao tunaona kwenye mechi sasa live, tunaona Che Malone katika mechi 6 zilizopita, mechi 4 mpaka 5 amefanyaje? Amefanya makosa. 2 wameadhibiwa, tatu mpaka 2 nyingine wamefanyaje? Makosa yamefutwa na wachezaji wengine. Sasa huwezi kuendelea kuwa unafanya makosa ya design hii. Yaani ukiendelea kufanya hivi utakutana na timu nyingine robo finali, watu watakuadhibu, Simba itatolewa. Tayari msimu utakuwa umeishia hapo. Kwa hiyo yeye mwenyewe anatakiwa kurudi nyuma kujiangalia kwenye kioo. Lakini pia Fadlu anatakiwa kuangalia kipi bora kwake, kuendelea kumkipu mchezaji ambaye anaharibu mara kwa mara au amchezeshe Chamou Karaboue ambaye alisajiliwa pia kuitumikia Simba.
Kamanda,
Sorry.
ndio kwenye hiyo nani?
Mimi nilikuwa nataka kuzungumza hapo ila na mtazamo tofauti.
Sawa.
Unajua kwenye kwa beki, sifa kubwa ya beki huwa mara nyingi makocha watakwambia beki anatakiwa kuwa muoga. Beki anatakiwa kuwa muoga in what sense? Kwamba awe katikati, asiwe mtu ambaye anapenda sana kuchezea mpira, lakini pia awe mtu ambaye anajiamini of course kwa vitu ambavyo anakuwa anavifanya.
Kupitiliza.
Na mara
Kujiamini
Kujiamini kupitiliza.
nyingi
kupitiliza tena? Awe anajiamini kupitiliza?
Yaani asiwe anajiamini kupitiliza.
tunasema beki anatakiwa kuwa muoga kwa nini? Ya recognize kwanza eneo ambalo yupo, kwamba unajua mshambuliaji anaweza akapoteza mpira, kiungo anaweza kupoteza mpira, lakini wewe beki kwenye ile zone, beki au goalkeeper ukifanya kosa, consequence yake ni moja tu, mnafungwa. Na ndio maana kosa la goalkeeper kufungisha ama la beki litakumbukwa kuliko nafasi ambayo, kwa mfano kwenye mechi ya World Cup ya Ufaransa na Argentina, ni rahisi sana watu kukumbuka goli alilofungwa Hugo Lloris kuliko ile misi aliyokosa Randal Kolo Muani, kwa sababu mpira uko namna hiyo. Umeelewa?
Hebu achana na yule mtu kabisa, yule mtu wa ovyo yule jamaa yule. Hatufikisha huko kwenye matatizo yote haya.
Umeelewa? Sasa Che Malone ni beki ambaye anapenda sana kuchezea mpira mguuni. Yaani ni beki ambaye mpira ukiwa mguuni kwake anaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho anaweza kukifanya ambacho yeye mwenyewe anajua, na mara nyingi huwa anafanikiwa. Sasa anapokosea kama pale ndio timu huwa inafungwa, na ni shida kwamba it's not about confidence peke yake, ni decision making, kwamba wewe unapokuwa beki, kwa nini kocha anakwambia anataka beki wake awe muoga?
Maamuzi.
Mtu ukiwa muoga ndio unakuwa una maamuzi, kwa sababu unajua kwamba bwana, ya hapa sisi tutafungwa, kwa hiyo wewe option yako utabutua mbele, umeelewa? Utatoa, yani wewe una maamuzi mepesi, na kwa sababu unaogopa kufungwa.
Tutoa mpira nje.
Ila sio beki wa Pep.
Nataka nikupe mfano mmoja. Nataka nikupe mfano mmoja. Hapa mnamkumbuka George Owino Gera.
Yeah.
Beki mrefu hivi ameenda hewani kweli kweli.
Alikuwa anacheza Simba.
Kacheza Simba, Yanga, alifungiwa kwa sababu ya amefungiwa maisha kwa mambo ya au anamsema Joseph Owino,
Mimi namsema Joseph Owino.
Okay.
Joseph Owino.
Mganda sio Mkenya.
Yes, Joseph Owino. Alikuwa anacheza Azam. Akiwa Azam mimi nilikuwepo. Na alikuwa anacheza Simba, beki maridadi kabisa.
Very confident, good tackler, comfortable kwenye mpira, decisive.
Anacheza, anatoka na mpira hivyo.
Bao 1-1 likihusika huko Angola ambako wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa ugenini wakikipiga dhidi ya FC Bravo, lakini FC Bravo ndio ambao walitangulia kuweza kufunga goli hadi dakika 45 za kipindi cha kwanza zinatamatika. CS Constantine alikuwa anaongoza kwa bao 1-0, lakini dakika 45 za kipindi cha pili mambo yakienda vizuri kwa upande wa Simba ambao kupitia mshambuliaji wao Leonel Ateba Mbida, wekundu wa Msimbazi Simba wakapata bao la uongozi na kuifanya Simba ifanye vyema zaidi. Wakapata bao la uongozi ambayo ikaifanya Simba ifanye vyema zaidi na kuondoka na alama moja ambayo walikuwa wanahitaji. Simba walienda ugenini wakiwa na mahesabu yafuatayo: kupata alama tatu mbele ya FC Bravo, ama ikishindikana hizo alama tatu basi alama moja iweze kupatikana, kutokana na namna ambavyo walikuwa wanahitaji alama moja ili kuwafanya wao waende hatua ya robo fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho na Kusalia na mchezo mmoja mkononi ambao watapiga mahesabu mengine zaidi kuona namna gani kitu kitaenda kutokea kwa upande wao. Kama wataenda kumaliza wakiwa wanaongoza kundi, itakuwa pia ni advantage kwa upande wao, kwa sababu sio tu kumaliza kundi kwa sifa, bali kutakuwa kuna advantage ya ukimaliza ukiwa unaongoza kundi utaanzia ugenini hatua ya robo fainali na kuja kumalizia nyumbani. Utakuwa na muda wa kujitathmini kwa matokeo ambayo utayapata huko ugenini. Hivyo Simba kilichobaki ndo hicho tu, kuona kwamba namna gani wanaenda kukipiga dhidi ya CS Constantine wakiwa nyumbani kwa Mkapa na kwenda kujihakikishia kwamba wanamaliza kileleni mwa kundi lao ambalo ni kundi A. Lakini kitu muhimu ambacho kimekwisha kufanyika ni Simba kwenda hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.